Nafahamu kwamba bado kuna watu hawaamini history ya ndoa ya Dogo Janja na Irene Uwoya, pamoja na uthibitisho wote ambao tumekuwa tukijitahidi kuweka. Bado ni story ambayo inaonekana kutoaminiwa na watu wengi sana. Jana nilikuwa nasikiliza interview na ya mtangazaji anaitwa DJ Hazu wa Radio 5, alikuwa anaongea na mama yake Dogo Janja, na mama yake anaonekana yuko very very positive, akamwambia ni kweli Dogo Janja alikuwa amemwambia kwamba ana mpango wa kufunga ndoa na kwamba anafahamu kwamba ni Irene ndio ambaye angekuja kufunga naye ndoa, na amethibitisha kabisa kweli mwanae amefunga ndoa na Irene na amempa baraka zote kama mama yake mzazi. Kuhusu kwa nini hakuweza kuja, amesema tu ni masuala ambayo ya binafsi, lakini amempa baraka zote na akaamini kwamba kwa sababu Madee alimchukua kwao akiwa na umri mdogo, yaani Dogo Janja ambaye anamwamini kama baba yake mwingine, kwa sababu baba yake Dogo Janja ashafariki, basi akaamini kwamba mambo yatakwenda kama yalivyopangwa. Baada ya kumsikiliza mama, nikahisi kwamba hata kama tunafikiria kwamba labda ni stunt kick au nini, kama vile ambavyo naamini nusu ya Watanzania wanafikiria hivyo, kwa mama kama yule kuongea kwa kujiamini kama vile, sidhani kama anaweza akarubuniwa na mwanaye kuingizwa katika vitu vya kipuuzi vya kudanganya kitu serious kama ndoa. Na kuhusu umri akasema kwamba hata katika dini ya Kiislamu ni kawaida sana, na hata Mtume alioa mwanamke ambaye anamzidi umri, katoa huo mfano kama Muislamu, sio? So Mange Kimambi ameweka hii picha ambayo inadhihirisha sasa rasmi kwamba ni kweli kwamba Dogo Janja na Irene Uwoya kwanza kwamba ni couple, na pili kwamba walifunga ndoa. Picha ambayo inaonyesha wakibusiana busu passionate kabisa, busu la wanandoa. Nadhani hii inaweza ikawa ndio udhihirisho wa mara ya mwisho. Of course wengine wanaweza wakasema mbona kwenye movie ama kwenye music videos watu wanabusiana lips to lips na inatokea kuwa ni project, lakini kiukweli kabisa kibongobongo huu ni uthibitisho wa kutosha kabisa kwamba guys, huenda kweli hawa watu wawili wamefunga ndoa, walipendana, na inabidi tukubali kwamba kweli wameingia katika ndoa. Na sisi tufanyaje? Kilichobaki ni kuwatakia kila laheri kama ambavyo tunawatakia couple wengine wanapokuwa wamefunga ndoa. So all the best. Kwa niaba ya SNS nasema hongera sana Dogo Janja kwa kuoa, na Irene hongera sana kwa kuolewa. Nawatakia kila laheri katika ndoa yenu. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili usipitwe na mambo mengi zaidi.